Shamla shamla za washabiki wa timu ya soka ya Young African wakikatiza kwenye baadhi ya mitaa kuadhimisha siku ya mwananchi, ambapo pamoja na mambo mengine wametumia siku hii kutembelea na kutoa zawadi kwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Daktari John Pombe Magufuli iliyopo katika kata ya Kamsekwa wilayani hapa, kama ambavyo katibu wa kamati ya maandalizi Ramazani Mihambo anaeleza.
Kwanza wananchi inabidi tujipige kifua tujipongeze, sio? Sisi tunawezesha, sawa? Basi zawadi zetu kwa leo tumeleta hapa shuleni mfuko wa sabuni ya unga wenye thamani ya shilingi 30,000. Lakini pia harambee yetu hii ya sasa hivi kwa dakika chache tu tulizozifanya hapa tumepata shilingi 71,200. Jumla ya zawadi tulizoleta shuleni kwetu hapa ni 100,000 na shilingi 1,200.
Mzee Fabian Masanja ni shabiki ndaki ndaki wa klabu ya Yanga.
Ndugu mkuu wa shule na ndugu wanafunzi, wananchi hawana roho mbaya. Tumefikiria kabisa kazi nzito wanaofanya wanafunzi wetu ambao kwa sasa wako kambini, wanajifua kama vile wananchi walivyokuwa wanajifua kule Afrika Kusini. Piga kelele nyie. Kwa hiyo tumeona upo umuhimu wa kuleta kizawadi kidogo. Kwa zawadi ile naamini itanufaisha wote wanafunzi waliopo hapa. Naomba nitoe wito kwa wanafunzi kuzingatia masuala ya michezo. Sasa hivi michezo pia ni ajira.
Kwa hiyo kama shule, na naomba niseme sabuni hii itawanufaisha wanafunzi wote wa kidato cha 4 kama ilivyolenga. Lakini cha pili, fedha iliyotolewa itawanufaisha pia hawa ambao mmewalenga. Hakuna hata senti moja itakayoenda tofauti. Nitasimamia na nitaitamani wapate kile watakachopendekeza wao ambacho wakifanyiwa watafurahi, ili waendelee kuwakumbuka wanayanga na siku ya Yanga.
Ninasema asante kwa hizi zawadi mlizotuletea. Zawadi hizi zitakuwa zina manufaa tu kwa wanafunzi wote wa kidato cha 4 ambao walioko kambi.
Tamasha la Yanga Day limekuwa ni sehemu muhimu ya utamaduni wa klabu hii, kwani limekuwa likiwakutanisha mashabiki kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania na nje ya nchi.